Hi, what's up, our good people? Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for passing by. Take a seat, take some popcorn, sit down and some coffee and listen, because guys, I'm telling you, today we have a very hot topic. My friend here is called
Beatrice Berry, aka Kana Mtoto.
Kana Mtoto.
Karibuni sana.
Yes, we love you guys. Keep on subscribing, support our channel.
Yes.
By the way, we appreciate you so much, guys.
Yeah.
Yeah, so Betty, by the way, mbona sikuoni vizuri? Kwa nini utoangi hizi vitu?
Mazeni venye sionangi poa, lakini kuna vitu siwezi kosa kuona hata kama. Yeah.
Unajua watu wanaweza fikiri unakuwaka na macho ya green.
We! Macho yangu. By the way, niko na sexy eyes.
She has very natural, what do you call it?
We!
Natural mascara.
Oh yeah.
Oh yeah. Mtadu.
Macho niko nazo. Tena naweza kuangalia utoroke.
Macho machocho.
Na tena kuna vile naweza kukuangalia ukaribie.
Ukaribie.
Alas. Twende kazi baby.
Okay, now we're talking about kitchen etiquette. By the way, kitchen is a place. I know I do not have to explain this, but for the sake of our friends wenye wanataka tu kujua, let me just explain. A kitchen is a place where you cook. Although kuna wengine wanakuliaga kitchen, na hiyo sitasema ni mbaya, but it's not a place where you're supposed to feed.
Yeah.
So manze, we're just telling you that a kitchen should always be kept clean. Like before you cook, make sure you yourself you are clean.
Yeah.
Manze, hata kama niko na makucha, kuna watu wengine unapatanga huku, yani ukitoa hivi unaona vitu za black.
Yes.
Sasa na huyo mtu anakupikia seriously. Please.
So it's important, yeah, when you're in kitchen, you clean it, be clean yourself, clean utensils that you're using to cook.
Yeah. Yep. Yeah. Yeah.
I mean, let kitchen remain clean as you cook, as you finish cooking.
Yep.
Wacha kitchen imeng'ara.
Ikae tu imeng'ara. And guys, also to avoid kitchen accidents, because when the kitchen is slippery, tuseme sasa umemwaga mavitu, hata wewe mwenyewe unaweza anguka.
Yeah. Yeah.
Sasa uking'olewa meno ati juu ya uchafu, utaambia nini watu?
Yeah. Utaambia watu umeanguka ukifanya nini?
Utaambia watu nini? Ehe.
So it's good to keep the kitchen clean.
Yeah.
Utensils that you're using, let them remain clean. And actually, food yenyewe yenye unapika automatically itakuwa clean.
Yep. Yeah.
Yes.
Because it will just be natural. Itakuwa ndani yako, you know you're supposed to, kama ni sukuma kuosha.
Yeah.
By the way, I don't like sukuma ya kibanda because hata ujue mtu kama aliosha sukuma ama yeah.
They don't even wash. Na kama wana wash, ile maji alioshea mtu wa kwanza, wa 10 hapo hapo.
Ndio, na unaona mtu ameanza kunona nona. Kumbe ni tududu.
Ni tududu bana. So inabidi kitchen ioshwe.
Yeah. Yeah. Yeah, true. Na umeingia kitchen unapata someone is cooking na the sink is so stuck like food ya jana, kuosha vyombo.
It is full. Vyombo za jana, asubuhi, lunch.
It's in the morning. Ai, unapika breakfast yani.
Yeah, there are those kind of people. Imagine asubuhi chai hajaosha vyombo ziko kwa sink.
Ah, yeah, true.
Lunch hajaosha ziko kwa sink. Then unapata ameanza kuosha masukuma. Si masukuma.
Yeah.
Si ma, yani takataka zote ziko kwa sink.
Ziko kwa sink.
Oh no. I mean,
Yeah, na by the way, let me add something on that hapo kwa sink.
yeah.
Kuna watu yani, I don't want, by the way, do you fight with the sink? Because blockage every now and then.
Yeah.
Please, hata kama kuna zile sink zinakuwaga na sieve yake, but kama hauna, pia unaweza tumia ile ya chai.
Yeah.
It's 10 bob. Guys, kama hauna nitakununulia.
Unaiekelea, unaona umepika ugali.
Yeah. Yeah.
Imagine unaenda kumwaga, umepika ugali, umeweka sufuria, I mean umeweka sufuria maji, then after sufuria imesoften, of course hizo maugali, maganda nini Then unaenda kumwaga kwa sink.
Yeah. Maganda.
What is that?
It's not right.
It's not right.
Automatically it will block. And then, na
It will block and then utashindia, "Ah, hii sink yangu sijui nini," kusumbuana na mwenye nyumba, kuja uniunblockie. Yet you are the one who is blocking your sink.
yeah.
So just use a sieve kama haina ile, utoe hizo takataka uweke kwa dustbin.
Yeah, true. And you just be safe because actually hii sink can block ina cost pesa.
Yeah. Yeah, it is. Yeah.
Na hii tabia, not in any bad way or sina ubaya na nyinyi yani. Okay?
Yeah.
Wasichana wa nyumba, ukisikia yani unaambiwa tu like usiweke vitu kwa sink. Tusaidiane manze, usifinye boss wako. Wacha tu tumia vitu tu vizuri.
Yeah.
Unaona, yeah, na mtasumbuana.
Vizuri. Yeah. Na mtasumbuana.
Yeah, and if you don't know how to use like an equipment kama fridge, yes, na nimesema fridge, maybe kuna mtu hajui.
Yeah.
Just don't assume.
To regulate it.
Yeah.
Unaingia ndani unawekelea yote, unapata kila kitu imekauka.
Kwanza nasikiaga kuna mtu aliambia msichana wa nyumba eti, "No, I'm off to work, ukimaliza weka chakula ya mtoto kwa fridge." He,
Akadungilia mtoto kwa fridge. So unauliza huyu mtu anajua maana ya fridge ni nini?
ati imagine
Aliweka mtoto kwa fridge. Mama kukuja mtoto ashakauka bwana.
ashakauka. Then she's like, "Unajua mtoto amuki, aongei nini nini," unaona?
Yes.
So by the way, it's not even funny.
It's not.
Yeah, it's not even funny.
Kama hujui kutumia, just ask, eh? Hata microwave. Kuna watu hawajui kutumia microwave.
Yeah, true. Yeah, true.
Yeah.
True.
Kuna demu ingine alienda mahali akapata microwave. So yeye hajui kutumia microwave. Najua anafikiria kuwa na microwave ni class. Akaenda akanunua microwave. Si anajua ni ya kuwarm. Saa yeye chakula imebaki kwa sufuria. Iko sufuria na kijiko. Akaekelea kwa microwave. Akaakisha microwave juu alionyeshwa venye inaakishwa. Alisikia tua!
Toa, toa, toa.
Surely. Tua! Anashindwa ni nini tena? Imagine ujinga ujinga tu.
Eh, eh.
Hujui kutumia microwave ama hujui inatumiwa na vifaa gani, as in ni sahani gani inafaa kuwekwa huko, ni kikombe.
Yeah.
Alitumia sufuria na hapo hivyo ndio karibu achome nyumba za wenyewe.
Yeah, don't be lazy to read a manual.
Yes.
Kama uelewi, uliza tu mtu.
Yes.
Uliza tu. By the way, you'll be appreciated rather than kufanya tu vituko yani zenye we don't know tutakuita nani ama tutasema umetoka wapi.
Yeah. Na kabla tutoke hapo kwa equipment, the other thing is how to wash those equipments.
Yeah, true, true, true.
Nakwambia, there are people who don't even know how to wipe or wash microwave.
Yeah, and they do not have an idea whether you're supposed to clean.
You are supposed to clean it.
Yeah.
Unapata umewarm chai, hata ulisahau chai ikamwagika. You just pick your cup, you are out.
Yep.
Umeacha ile chai pale. Ugali, githeri. By the end of it, hiyo microwave huwezi ukaiangalia. Kwanza umecreate space ya mende. Microwave inakuwa store ya mende bwana.
Ukweli, na unashinda kwa mtu wa mende ati nipe green leaf.
Hautawahi kosa mende kwa nyumba yako. Either ya kama hujui kuosha
Accept to share a room with mende.
mende. Throughout utakuwa mtu wa mende. Kwa nini? Wash microwave, of which microwave unafaa kuosha after every time umewarm.
Yeah.
Just check kama chai haijamwagika and your microwave was clean, leave it.
It's okay. Yeah.
But kama imemwagika, just wipe it. Unapata umeenda kuwarm omena, umefungia ile omena ndani, ile samaki mingi ile samaki mingi, lakini inakuanga ndogo na iko na tumacho kwanza, ikikuangalia hivi huwezi ukakula, but ulikuwa na warm omena.
Ehe, ehe. Na inatumacho hivi. Eh, eh.
Please, actually ukishamaliza fungulia microwave, hiyo harufu itoke, itoke kwanza, then you wipe it or you clean it.
Yeah. Itoke kwanza.
So it's very important to clean these equipments.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
Hata fridge, kuna watu wa, by the way, unapata mzee ameweka like nyama imemwaga madamu huko, I mean damu nini, hiyo damu imekaukia huko, inaanza kutoa harufu.
Exactly. They never. True, true.
It's good to clean your equipment, that is fridge, microwave, And the other thing, when you are storing your stuff in fridge, jaribu zingine you wrap, zingine uweke na container, si kuziekelea nde hivyo tu naked, like githeri imemwagika huko, umeweka githeri au hujaifunikia imemwagika huko, hiyo ni uchafu.
Yeah. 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 Hivyo tu naked. By the way, yeah.
And actually ikiwa hivyo, you yourself inamaanisha you are very dirty. You are a dirty woman, you are a dirty man.
You're very dirty.
So can you try to be clean in your kitchen?
Yep. And yes. Uh-huh. Yeah, and guys, when you're cleaning your fridge, please turn it off.
Another thing is
Hatutaki shock. Hatutaki kusikia mtu tua huko kwa mabati.
exactly. Chua kwa mabati. I mean, yeah.
Yeah. So another thing, make use of an apron.
Yeah. Oho.
Apron ziko hata yani za mtush. So exactly.
Hata za 50 ziko.
So hufai kukuwa na excuse as to why hauna apron.
Yeah. Yeah.
Like when you making something like a chapati, can you imagine venye ina nini, ina pakapaka uchafu huku, maunga, then you start looking like a mama I don't know what, and then unaanza kusema eti mzee akufeel okay.
Yeah. Maunga. Yeah.
Okay.
Atakufeel aje na hizi maunga? Maunga zenyewe zimeingia kwa kucha, kwa manguo.
Ati
I mean,
anakuja tu anakuangalia yani he's like, ah, okay, it's just okay.
Yeah.
Yeah.
So it's good to use apron when you are cooking.
Yep.
Actually, you even protect your clothes.
Yeah.
Hazitapata uchafu, maji maji, and it's also hygienic to use it anyway.
Yep. Yeah, and you should clean your apron too.
Yeah.
Isikuwe ati penye ulianika ukipika.
Yes. Ni kuchukua daily, unaitumia daily.
Na watu wengine wanaichukuanga hata wanatoa kamasi nayo.
No.
Serious?
Oh, please, spare me, spare me.
Ah. Achangeni kutuangusha saa zingine manze.
But by the way, it's good apron ioshwe, like ukitumia leo ama you just have pairs, eh? Ukitumia leo hiyo ukiosha, the following day you use just a different one, eh?
Yeah, true.
Another thing, tukiwa hapo kuna hizi towels, kitchen towels. I swear kuna watu hawaoshangi kitchen towels.
Yeah, true.
Ukishika hivi, ile harufu hiko ilipanguza chai, ikapanguza ugali, ikapanguza omena, by the way, si eti nachukia omena, ni venye nafurahiaga sana.
Oi.
Unajua inakuanga samaki mingi, inakuanga samaki mingi, lakini tusamaki tudogo tudogo. So unapata hiyo kitambaa, hiyo towel imepanguza kila kitu, haijaoshwa. Na to make the matter worse, you just dip it somewhere ikiwa na hiyo maji.
True. Imagine,
The following day, my friend.
itakuwa inanuka, I don't know, maiti ndani ya kaburi.
Ndio hiyo sasa. So it's good actually to have several kitchen towels.
Yeah. Yeah.
Ukitumia hii and then usitumie sana.
Yeah.
Ukiona imeanza kuchange color, you just throw it away, you replace it.
Yeah, exactly.
Hizo ni zile hygienes tunaongea kuhusu kitchen.
Yep. And another, I think it's a final thing, least, but okay, last but not the least, Elastoplast.
Yeah. Yes.
By the a pack, I think it's not so expensive. I'm not sure how much it costs, but niko very sure si expensive sana.
It's not expensive.
You know, yeah.
Kama moja inatoka 10 bob.
Hata kwingine 5 bob, yeah.
Imagine umenunua the whole pack mpaka ikuwe ni 5 bob. It's like 5 bob.
Yep.
Yeah?
Yeah, so it's also good to have some in your kitchen just in case of kitchen accidents, because sometimes mtu anajikata, unapika.
Yeah.
Sasa utatuambia utupikijwe tumekatwa na kisu.
Unakuta wengine ushajikata, Unachukua tissue ama karatasi una wrap.
Oh. Yep.
Then unaendelea kupika. What do you expect? Sisi tuanze kukula damu zako? Ai, my friend, hatuwezani kabisa.
Tuwezani.
Just use Elastoplast, peel it, wrap wherever umekatwa, then uendelee.
Hatutawezana. Yep. Yep.
At least tutakuwa tunajua tuko safe. Hatukuli damu, hata wewe uko safe.
Yeah. Na tuko.
Juu hata ukishikashika maji, hiyo
Yep. Auta, yeah. It's not to affect.
haitakuwa affect. Then kabla tumalize, I think this itakuwa the final one.
Yep.
How to arrange your kitchen.
Ah, yes, guys. Yeah.
Kuna watu wengine they don't know how to arrange their kitchens. Unapata unga iko huku, sukari iko huku, sufuria iko ile ng'ambo, sahani iko huku.
So unashindwa ni kitchen ama
Kama ni kitcheniation.
hata sijui, I don't know the best word to use, eh?
Eh?
So guys, it is good to arrange your kitchen.
Yeah.
Like kama ni stuff za kupika, can you put them in one place?
Weka tu like in one place. Yeah.
Kama ni utensils, can you put them in one place?
Mm-hmm.
And then yani kitchen ikuwe tu sawa, si organized.
Na organized.
By the way, utakuwa very clean. Lakini ile kitchen ya unapata mtungi ya gasi iko huku, gasi yenyewe iko huku, sufuria ziko kule, sijui nini.
Mm-hmm. And by the way, adding on kwa mtungi ya gas, please, yani ushaenda ku exchange mtungi kwa wale wanatumia ile kadogo.
Yes. Yes. Unapata mtungi ni ya ugali, imejaa ugali, ndengu, supue.
Ndengu, mbosho, hai.
Kuwa courteous bwana, saa zile you are going ku exchange mtungi, panguzia mwenzako mtungi.
At least panguzia mwenzako.
Si umempata na mtungi imejaa maugali, na maugali hazijaiva, ndengu, majani, vile chai ilichemuka ikamwagika.
Yeah. Iko tu hapo.
Majani please, please, we beg.
Mwingine alikataliwa na mtu wa boda.
Ai.
Akasema yeye atabeba uchafu.
Mimi hata kama muuzaji wa gasi ukikama utarudi na hiyo mtungi kwanza uweke.
Yeah. Utarudi nayo ukaoshe, then ulete ikiwa safi.
Ehe. Then kuna kitu ingine tumesahau, my friend.
Mm-hmm.
Dustbin.
Yeah, exactly.
Dustbin.
What? Uh-huh.
Yeah. It is good to have a dustbin kwa kitchen yako.
Mm. Mm-hmm.
Hizi takataka zote ukitoa unaweka kwa dustbin.
Mm-hmm.
And please tumia dustbin yenye unafunika.
Mm. Yeah.
Ukiweka takataka funika.
Yep.
Then make sure umezimwaga daily.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani you just throw your takataka like daily.
Yep. Mm-hmm. Like daily. Yeah.
Yeah.
And guys, you could not be having a dustbin yenye unaweza funikia those hizo mapipa za takataka pia you can unaweza ifunga juu.
You just wrap them, unafunga juu.
Yeah.
Yani inaonyesha vile uko msafi kwa kitchen, and of course, yeah.
Eh, na ina contain hiyo harufu huko ndani haitatoka.
Yes.
Yep.
So
Yeah, so guys, I think we're done for today.
yes.
We are so much excited that finally we're doing this.
Yeah.
And guys, we promise that we love you. Keep it here.
We love you.
This is the channel.
Tunawapenda.
This is the channel.
Hapa mtasoma na mtashika njia vizuri.
Yeah. Na tutacheka pia.
Kucheka ama kucheka? Kucheka ama kucheka? Hebu cheke kwanza. Yaani kicheko inatoka from nowhere.
Yeah. Na manze na hii corona hatuwezi afford.
So, na mazina hii corona, but kuna vitu nimejifunza, kuna vitu nimezijua.
Ai.
So kama kuna kitu hatuja mention, kindly comment.
Yeah. Yep. Yes, you can also share.
Yeah, you share.
Yep.
Tutajua, mwenzako atajua, na tutakuwa in one way or the other tumesaidiana.
Yep. Yes.
Then we'll keep our kitchen clean.
Yes.
Chakula itakuwa safi. Yaani kuna kitchen zingine, by the way, ukiingia unaweza kulia hapo chini. Juu kitchen ni safi.
Yeah, exactly. Hata kitu ikianguka unachukua unakula.
Unachukua unakula kabisa because it's clean.
Eh. Mm. Yep.
So guys, we love you. Then tunawaambia msubscribe.
Subscribe. Hit that red button that is down below the channel.
Subscribe.
Finya to subscribe.
Finya. Then ambie rafiki yako afinye juu ya tunataka kugrow na tunataka kugrow pamoja
Please. Yeah. Afinye pia. Yep. Mm. Yeah. Yeah.
na nyinyi, I mean.
Yep. Yep.
So subscribe, tell your friend to tell to subscribe.
To tell a friend. Oh, yes.
Cheers guys. Mwah.
We love you.
We love.